Kuja kupokea nyumba mpya ambayo iliyojengwa kati ya cooperation between the county government and Safaricom Foundation. Kwa serikali yetu ya county government ambayo inaongozwa na His Excellency Abdi Ibrahim Hassan, pia tunapeana shukrani kubwa sana kwa Safaricom Foundation ambayo wamecooperate na sisi na wakatuwekea hii mali hapa hivi. Na pia hii yote pia tunasema ni uongozi bora ya kutokea national, ya His Excellency Dr. Ruto. Idadi ya wamama ambaye tunawapoteza katika kaunti ya Isiolo, na ukiona tarakimu ya wale wamama wamekufa kutokana na mambo ya kuzaa, utakuta Isiolo County iko inashikilia namba ya 3 kuanzia juu. Hiyo inamaanisha Isiolo tunapoteza wamama wengi. Kwa hivyo hii yote ni namna moja ya kupunguza vifo vya wamama na watoto. Kile services ambayo inapewa ndani ni services ya maternity, mahali pale wamama wanajifungua kawaida, alafu wale wanashindwa kujifungua pia wanapelekwa theater, kwa ile tunaita postnatal ward. Na kabla hata waende kujifungua kuna nyumba inaitwa antenatal ambayo wanakaa wakiongojea uchungu wa mtoto akiendelea, alafu wanaenda kujifungua hapo, inaitwa antenatal, pia iko hapa ndani. Na watoto ambaye wanazaliwa ambaye hawajafikisha umri ama wako na shida fulani ambayo hawawezi kupumua ama hawana nguvu, kuna ile nyumba ambayo tunaita newborn unit ambayo tunaweka watoto kwa incubators ambayo wanashikiliwa huko ndani, wanatunzwa, wanapatiwa oxygen, wanapatiwa chakula na dawa mpaka wapate kilo mzuri, ndio warudishiwe mama waende nyumbani. Idadi ya vitanda ambayo tuko nayo hapa hivi ni zaidi ya 60 na iko spacious na kila room iko na section zake na uzuri yake yote iko under one roof. Yeah, sasa ukilinganisha na pale tumetoka, inabidi tutakuwa tumeongeza vitanda mara mbili, double. Na matakwa yao ambayo imefanya watoke nje ni promotions vile wamesema, mambo ya redesignation na mambo ya delayed salary na remittance ya third party deductions na mambo ya SHA. Na sisi kama county government tumejaribu sana kusaidia madaktari kwa sababu tunajua hawa ndio watu ambao tunawategemea kwa afya yetu ya county. Na county ambaye haina madaktari ya kutosha, haitakuwa na afya nzuri, na kama afya ni mbaya basi inamaanisha county haitakuwa na maendeleo. Na sisi kama county government, ile kazi tumefanya kwa madaktari ni mingi sana. Sisi tuko na madaktari vile umesema 37 doctors. Na hizo 37 doctors ambaye included na specialist, zaidi ya madaktari 20. In fact hata ni 20, yeah, 20 ambayo tumeandika kama medical officers. Out of 27, 20 tuliwarudisha shule wakasoma wakarudi kama consultants, na yote walisoma kupitia county government of Isiolo. Kuhusu hospitali yetu, sisi kama county government tumeweka hali ya kusaidia wagonjwa. Kwa kawaida wagonjwa wetu kati ya asilimia 100, asilimia 80 wanaonekana kama outpatient. Wanakuja accident and emergency, wanakuja outpatient department, wanaonekana na clinicians, wanatibiwa, wanaenda nyumbani. Wale wachache ambao wanataka kutibiwa kwa wards na wale wanataka kuenda theater, sana sana upande wa mama kwa emergency operations, tumeweka hali mkakati ya kusaidia hawa. Kwa hivyo sisi tunaambia wagonjwa wetu waendelee kuja hospitali. Sisi tumejaribu kuweka madaktari, tutaandika madaktari wapya na tutaongeza pia wengine. Kwa hivyo hali si mbaya, kwa hivyo mkuje hospitali.
County government through our able governor alilobby na akahakikisha tumepata kitu kizuri kama hii. Mimi kama mama ninashukuru sana gavana wetu na Safaricom. Hii kitu ni msaada kubwa sana kwa wamama Na tumezunguka mpaka ndani yote, ni kitu kizuri, itatusaidia, itasaidia hata kaunti zile ziko neighbors. Tunashukuru sana. Hii kitu wakati ilikuja na hii Safaricom ilikuja through our governor. Yeye ndio alienda kulobby na akahakikisha amelete, imekuja Isiolo. Na nilikuwa naomba kwa mtu yote mwenye anataka kubrag naye akuje tu akisemanga ni governor ndio alilete.
Ili tuweze kuwa na jengo ambalo litasaidia kina mama, litasaidia watoto wetu ambaye ni newborns. Tunashukuru sana kwa sababu the bed capacity saa hizi imekuwa kubwa. Tunataka kumshukuru sana na tumwambie ya kwamba endelee kutafutia watu wa Isiolo, ni kwa sababu tunaona ako na lengo na nia nzuri na wananchi wa Isiolo. Pia tunaona ya kwamba wamama wanafaidika sana. In fact, wamama wanafaa kuwa katika kipaumbele kusema ya kwamba gavana amefanya kazi. Ni kwa sababu pia ninaona kuna GBV center ambaye still inakuja hospitali. Vijana pia wanafaa kushukuru kwa sababu nilisikia pia gavana akisema mambo ya rehabilitation center. Kwa hivyo ninaona sisi kama wale tunajiita marginalized groups, at least governor ametuleta kuwa tuko karibu na wengine. Tafadhali tunaomba kwa heshima kubwa, ikiwa unataka kuja hospitali kuangalia kitu, please pitia kwa ofisi, ulizana ruhusa. Lakini kama unakuja in a political mood, tafadhali usiilete hospitali.
Na hii itafaa wamama sana, na kwa kweli itasaidia hii kaunti yetu. Pia ningelipenda kuongeza ya kwamba si kaunti yetu tu itatumia, bali hata kaunti nyingine ya jirani watakuwa wakitumia hii facilities.